Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikufundishe kwamba kanisa likiwa na mambo haya 15, hilo halifai hata kidogo. Stuka mapema, kimbia. Watu wengi hapa duniani tunahitaji sawa kusali, tunahitaji sawa makanisa, lakini chunguza, je, kanisa lako lina haya mambo? Likiwa na haya mambo, jua hilo ni kanisa hatari ambalo halitokupeleka mbinguni, bali litakupeleka jehanamu ya moto. Ukisoma kitabu cha Yakobo 1:27 anakwambia hivi kwamba dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo na mawaa. Sasa nataka nikufundishe haya mambo 15 siyo ya kanisa la Mungu. Cha kwanza, linasisitiza na kuweka sheria kali ya wasiotoa sadaka, ila halikemei maovu na dhambi. Unaona kwamba wanawaogopesha kwamba mbinguni hutoenda kwa sababu ya sadaka, lakini utakatifu hauzingatiwi. Ukisoma Isaya 59:1-2 anakuambia hivi kwamba sikio langu si zito wala mkono wangu si mfupi nisikuokoe, ila dhambi zenu. Lakini jioshe, jitakase, acha kutenda mabaya. Ukisoma Isaya 1 mstari wa 16 na 17, mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi na mtafanikiwa. Kwa nataka nikwambie, si kusema kwamba usitoe sadaka, hapana. Ukiona kanisa linasisitiza zaidi na kuwakanya zaidi watu wasiotoa sadaka kuliko watu wanaofanya maovu, jua hilo sio kanisa, bali ni sehemu ya biashara. Lakini mbili, unashangaa unawekewa na kupangiwa kiwango cha sadaka, na wakati kutoa ni moyo na ni siri ya mtu. Nikiwa na maana gani? Unashangaa wewe unapangiwa bana, fungu la 10 lazima utoe kiasi gani, au sadaka fulani toa kiasi fulani. Sasa swala la kujiuliza ni kwamba ina maana wewe unalazimishaje mtu atoe pesa fulani, na wakati kutoa huwa ni kutoka ndani ya moyo? Unachotakiwa ni kumhubiri sifa za utoaji na umuhimu wa utoaji, alafu yeye atoe, kwa sababu akitoa mtu kwa kulazimishwa, ile sadaka haiwi sadaka, haimsaidii chochote. Kwa anajikuta anatoa kwa sababu ya sheria na mkumbo, ila si kwa sababu ya kuchota baraka. Lakini tatu, unashangaa mahubiri ya asilimia kubwa ni kuhusu sadaka, wala sio wokovu wala mambo mengine. Kwa hiyo asilimia kubwa ni sadaka. Ukiona kanisa lolote, asilimia kubwa sadaka, sadaka, sadaka. Hakuna mahubiri mengine yanapewa kipaumbele, jua ni hatari sana. Lakini nne, unashangaa kanisa linalovunja moyo na kufukuza waumini huku viongozi wenyewe wakifata hawafati sheria na kanuni. Ushawahi kuona lipo kanisa au yapo makanisa unashangaa wanavunja moyo, kwanza wanakatisha tamaa, na injili yenyewe ni ya kukatisha tamaa, kukuchosha ukiwa hapa duniani usifanikiwe. Lakini mbali na hapo, wanaweza kukuta wanakukanya sawa, lakini wao hawafati sheria. Wao wanalazimisha sheria, lakini wao hawazifati. Sasa hiyo siyo kanisa. Lakini tano, ni kanisa lenye udini na sheria hatarishi kwa waumini. Yaani sheria ambazo zinakufanya hata kumwabudu Mungu iwe ni kazi, kwa sababu ya sheria na vitu vya ajabu ajabu. Lakini sita, unashangaa ni kanisa linalowafukuza wenye dhambi. Ukiona kanisa linawafukuza wenye dhambi, ina maana hilo sio kanisa, kwa sababu Yesu hakuitwa duniani au hakuanzisha makanisa kwa watu wenye haki, bali wenye dhambi ili waokolewe. Lakini saba, ni kanisa lisilotoa msaada kwa wajane, yatima wala wahitaji ndani ya kanisa. Kusoma Yakobo 1:27 inaweka wazi jane, yatima, na makanisa pia yameumbika ili kuwasaidia watoto yatima na wajane na watu wanaopitia changamoto kwenye kanisa. Lakini nane, kanisa ambalo viongozi wake hawana upendo. Ulishawahi kuona unaingia kanisani lakini unavyonyanyapaliwa, yani kama vile upo kituo cha polisi na wewe ni mtuhumiwa. Ukiona kanisa halina upendo, jua sio la Mungu. Lakini tisa, kuna kanisa linalowapa kipaumbele na heshima wenye nacho au matajiri, na wale masikini wanadharaulika Na muda mwingine kukalishwa hata viti au kukalishwa chini, wenye pesa ndo wanapewa viti vizuri. Lakini 10, unashangaa ni kanisa lisilo na Roho Mtakatifu. Unakuta hakuna kinachoendelea, mnamaliza kuomba, hakuna maombezi, hakuna nini, wala hakuna Roho Mtakatifu anaonekana, hakuna. 11 ni kanisa lisilo kemea mavazi ya hovyo. Unashangaa mtumishi unapanda madhabahuni umevaa nguo za ovyo zinazoonyesha viungo, au wewe ni waumini wote wanaingia makanisani ovyo, wamevaa nguo za ovyo. Hilo usilifumbie macho. Lakini 12 ni kanisa linalohubiri habari za kuchukia au kuwaombea mabaya maadui. Washangaa adui unamwombea afe. Ni kweli kwamba kitabu kimeandikwa usimwache mchawi akaishi, lakini sasa mwenye kulipa kisasi ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa kama si mwanadamu, wewe kuombea adui mabaya unajiangamiza mwenyewe. Maandiko yamesema tuwaombee maadui zetu na kuwabariki wanaotulaani, kwa sababu wale ndo wamebeba thawabu ya Mungu. Lakini 13 ni kanisa lisilofundisha upendo bali baina ya waumini. Halifundishi upendo, anawaambia mchukiane, yani kila mmoja kivyake vyake. Hapana, hiyo ni mbaya sana. Ni kweli usimwamini mtu kujikomba, lakini lazima uwepo upendo. 14 ni kanisa linaloendekeza zinaa miongoni mwa uongozi, lakini pia na watumishi na waumini, na hawakemei chochote kile. Haya maisha ya hivyo, ina maana ni maisha ambayo yasiyomfuata Mungu bali yanamfuata shetani. Kwa hiyo ukiona zinaa inaendekezwa kwenye kanisa na haikemewi, basi jua ni hatari sana. Nashangaa wanakwaya wanafanya vitendo vya ovyo na bado wanashikiliwa. Kwa hiyo hiyo haitosaidia, kwa sababu ili uweze kuimba kwaya na watu wa manifesti, watu wapate Roho Mtakatifu, lazima ule wimbo utoke kwa mtu aliyebarikiwa. Kwa kama unafanya zinaa, mara mtumishi unaingia madhabahuni umetoka kwenye uzinzi, mara umefanya nini? Kwa hiyo yote ni mambo ambayo hayawezi yakakufanya uzidi kukua kiroho na kuwasaidia wale waumini. Zaidi tu wale waumini unawachelewesha ili wasifanikiwe. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.